Halo. Sijui wananchi Young Africans wanakitafuta nini, sijui, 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 lakini ni kama wamedhamiria balaa, ni kama wamedhamiria ugomvi. E bwana, leo hii kwa ufupi sana tunakwenda kuangalia hawa nyota ambao wamesajiliwa katika session hizi ambazo tunazifanya hapa, lakini kwa kipekee nitaanza na mchezaji ambaye namfahamu vizuri sana, huyo nitaanza naye, lakini pia nimemsikiliza Engineer Hersi Said kazungumza vitu vingi, na miongoni mwa key points ambazo nimezinyaka ni pale alivyosema Young Africans utamaduni wao ni kubeba makombe, na msimu uliopita kama kuna wake up call wamepewa kwamba baadhi ya makombe yaliondoka ikiwepo kombe la Muungano ambalo limekwenda kwa mtani wao Simba, lakini pia kombe la CRDB ambalo limekwenda pia kwa mtani wao Simba. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kama tayari wamenusa hivi kuna hatari inakuja mbele yao. Sasa kwa sababu wameona hii hatari, hapana shaka wameamua okay, wanakujaje sasa? Hii hatari ndio iko mbele yao, wanakujaje? Kwa hiyo wameamua kuleta mashine kwelikweli, wameamua kuleta vyuma kwelikweli. Kwenye presi hii hatukufikiria kama wangeweza kutambulisha mchezaji, lakini imetokea wametambulishwa nyota watatu. Katika nyota hawa watatu ambao wametambulishwa, mmoja tumeshawahi kufanya naye, tumeshawahi kumfanyia session hapa, kwa maana ya Hussein Said Zakwani, tumewahi kumwangalia hapa, raia wa Morocco. Tena alikuwa leo hii, lakini kwa kipekee ameshushwa Ibrahim Sheikh Ture na pia ameshushwa Albert Kangwanda. Sasa hapa tunakwenda kumwangalia Kangwanda Albert. Yes, huyu ni nyota ambaye tunamwangalia kwenye session hii kwa sababu nilizungumzia pale mwanzo kwamba nakwenda kumwangalia nyota ambaye namfahamu vizuri sana. Mimi nimekuwa mfuatiliaji wa kutupwa wa ligi ya Zambia. Mapenzi yangu na ligi ya Zambia ni makubwa sana. Napenda kwa sababu napenda football yao, napenda talents ambazo zipo kwenye taifa lao. Ingawaje kwenye miaka hivi karibuni wamekuwa wakistruggle struggle na wao, lakini bado talents zipo ndani ya Zambia. Sasa Albert Kangwanda huyu ni mchezaji ambaye ni Mzambia, of course, ni nyota ambaye amecheza klabu nyingi akina Kafue Celtic, hiyo Red Arrows ambayo ametokea tayari alishacheza nyuma, hiyo almost edition ya tatu anakwenda kucheza tena, lakini aliwahi kutoka nje ya Zambia na amerudi tena Zambia last campaign 2025 26 akacheza kwenye kikosi cha Red Arrows akiwa amerudi sasa, ashakuwa matured, ashakuwa mchezaji wa kutumainiwa. Baada ya kurudi akafanikiwa kufunga mabao 17. Yes, anafunga mabao 17 akiasisti mara 9. What a player. What a player. What a player. What a performance. Ni performance kubwa sana ambayo ameonyesha for that campaign. Sasa just imagine Kangwanda ni kama alikuwa ligi ya Zambia anaifahamu vizuri kwa sababu licha ya kukosekana kwenye season zilizopita hapa nyuma, lakini amerudi kuwa MVP moja kwa moja kwenye season yake ya kwanza baada ya kurejea anakuwa MVP. Ikumbukwe msimu wa nyuma yake wa 24 25 MVP alikuwa Owen Tembo kutoka Power Dynamos ambaye ni kiungo wa ulinzi, lakini msimu huu watu wengi walikuwa wanafikiria kuwa MVP huenda angekuwa Moses Shummah, nyota kimataifa wa Kenya ambaye alifunga goli 21 akiwa na kikosi cha Ava Yellow Power Dynamos. Kwa hiyo picha ya watu wengi ilikuwa Shuma atakuwa MVP, lakini isivyo bahati haikwenda kwa Shuma, ilikwenda kwa Albert. Amekuwa MVP wa ligi kuu ya Zambia. Ligi ya Zambia ni miongoni mwa ligi bora upande wetu huu wa Sub-Saharan Africa. Sasa huyu nyota anakwenda kucheza katika maeneo ya pembeni kwa maana ya kiungo wa ushambuliaji anayetokea pembeni, na ikumbukwe huyu mchezaji anaingia Young Africans ikiwa tayari Young Africans walishahusishwa na wachezaji wengi katika hilo eneo, kwa maana ya eneo la attacking midfielder anayetokea pembeni, na hata sisi hapa tumeshapita na tetesi nyingi zinazohusu Young Africans kwa hao wachezaji ambao wanatokea pembeni, na tumetoa sababu pia za kwa nini Young Africans wanahusishwa na wachezaji hao, kwa sababu pia ya Kukosekana kwa typical wingers, hiyo ni kitu cha kwanza kabisa pengine kuliko kitu kingine. Yani kocha Bakithi Manqoba ambaye ameingia Young Africans ni kocha ambaye anatokea South Africa, na South Africa wana appreciate kweli kweli kuwa na mawingers. Wingers ni miongoni mwa silaha yao kubwa. Angalia hata upande wa pili, yani usiende kule South Africa, kule inawezekana ikawa mbali. Upande wa pili wa watani zao, kwa maana ya upande wa Simba. Simba, Libasse Gueye, Anicet Oura ni mtaji wao kweli kweli. Elie Mpanzu sometimes anatokea pembeni, Clatous Chota Chama, unaona ni watu ambao wanausudu kucheza na mawingers wa kutosha. Young Africans kuna mawingers, lakini wingers zao Young Africans unaweza kucount typical winger kwenye kikosi cha Young Africans maybe Pacome Zouzoua, nazungumzia ile class ambayo inaweza kaanza kwenye competition kwenye mechi yoyote, unamzungumzia maybe Pacome Zouzoua. Otherwise una struggle kumpata winga mwingine ndani ya Young Africans mwenye daraja hilo ambalo ungelifikiria kwa maana ya typical winger. Max Nzengeli yupo, lakini Max sio typical winger. Max ni central midfielder, kiungo wa kati. Hii nasisitizaga sana. Wakati yuko Manyema Union national team ya DRC alikuwa anacheza kiungo wa kati, sio wa pembeni. Kwa hiyo ndani ya Young Africans ndio tunamuona anatokea pembeni. Of course sometimes waga anaingia kati, fullback ana overlap, lakini muda mwingi unaona kwenye line up anatokea upande wa pembeni. So hizo ndo silaha mbili za Young Africans, Pacome Zouzoua na Max Nzengeli. Amekuja kocha mpya Max Nzengeli, huenda asende kumtumia tena katika hii role ya winga kwa sababu South Africa nimekwambia wanahusudu kuwa na typical wingers. Max sio typical wingers, kwa hiyo inawezekana asitumike pembeni. Upande mwingine Pacome Zouzoua haujui anapona lini, anarudi lini uwanja wa mazoezi kutokea hospitali. So what next? Hizi ni basics pembeni kwenye wingers. Analazimika kocha kwenda kutafuta wingers za moto, kwenda kutafuta mawinga ambao ni typical, ambao wanaweza kumsaidia. Sasa Albert ni miongoni mwa typical wingers, anatokea pembeni, of course ana skills, ana art ya kuscore, lakini akitokea pembeni. Lakini upande mwingine wamemleta Hussein Saidi Zakwani, na mwenyewe pia ni typical winger from aside, anatokea pembeni pia. Kwa hiyo ukiangalia Young Africans wamesajili vyuma viwili au wamesajili wingers mbili, unaweza ukajiuliza Pacome yupo kwenye kikosi, Max Nzengeli yupo, usingefikiria kwa haraka haraka kwenda kutafuta wingers, lakini imelazimika kwenda kuongeza wingers. Angeongezwa winga mmoja maybe tungesema okay, wameongeza mmoja labda replacement ya Pacome, lakini wameongeza wawili. Ni wake up call pia kwa Max Nzengeli kwamba Young Africans kocha anahitaji wingers nyingine. Lakini Engineer Hersi amesema pia kwamba hajamaliza usajili, kuna nyota wawili hawajamalizika wa kigeni, kataja wawili. Sasa kutaja wawili nyota hao, maana yake huenda ikawa katika hao nyota wawili kuna wingers pia au kuna winga mmoja au winga wote wawili, lakini yeye kataja kuna nyota wawili wanafuata. Kwa hiyo jumla Young Africans wanakwenda kutengeneza wingers za moto, wingers bora. Tulishamwangalia Zakwani tangu asubuhi kwenye session leo hii tuliangalia kuhusu ubora wake, and this time around tumekwenda kumwangalia mpya huyu Albert Kangwanda ambaye kimsingi ni MVP wa ligi kuu ya Zambia last campaign. So hilo ni kubwa zaidi ambayo kitaka kulizungumzia kwa wakati huu. Session zinakuja, hawa wachezaji wako watatu, tutakwenda kumwangalia pia mchezaji mwingine. Session inayokuja itakuwa ni ya Ibrahim Sheikh Ture, tutamwangalia kiundani na mwenyewe. Anyways, tukianza kwa Albert kwanza, unaonaje kwa hiki alichokielezea, maybe kwa namna unavyomfahamu au ulivyomsoma, unamwona ni mchezaji sahihi ndani ya Young Africans au haikutosha? Niandikie katika comment section, usisahau kusubscribe MZINGA Sports.